Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, kila siku tunakutana, sehemu yetu ni hii hii. Tunakutana katika kujua vitu vingi ambavyo watu wamevipitia, sana ni simulizi ambazo kuna namna ukizisikia basi itakustua kidogo, lakini utajifunza na kufahamu vitu fulani kumbe vipo. Leo niko na kijana ambaye huyu aliwahi kupata tatizo moja kubwa sana katika maisha yake, ni kuwa alipitia mtihani wa kuchukuliwa katika mambo ya giza, kwa maana ya alivyonisimulia yeye, alichukuliwa msukule. Ilikuwa ni siku hii 1:30 ambayo alikwenda sasa katika yale mazingira ambayo ni kama kuzimu, sehemu ambayo sio ya kawaida, ambako huko sasa kuna vitu vingi sana vilitokea. Kwa nafikiri tuko naye hapa, nisiwe mwongeaji sana, atatuelezea ilitokeaje, chanzo nini na kila kitu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Sasa hapa tuko Arusha sehemu gani?
Tuko mtaa wa Sombetini. Sombetini, kwa hiyo hapa naweza nikaanza kujielezea.
Anza tu kabisa.
Kwa majina naitwa Ramadhani, ni mzaliwa wa Arusha. Kitendo hiki kilinitokea au tukio hili lilinitokea wakati nilikuwa kwa bibi yangu Kondoa. Yaani naweza kuanza kulielezea kwa namna kama, yani nilizaliwa Arusha nikiwa kama mtoto wa kipekee katika familia ya babangu na mamangu.
Mtoto wa kipekee unamaanisha ulikuwa peke yako?
Ya, nilikuwa peke yangu. Japo nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni wa nje ya ndoa, ambaye siwezi kusema kama alikuwa mamake, tumeshare mama, ila baba ni tofauti. Naweza nikahesabu kwamba mimi ni mtoto wa kipekee kwa babangu mie. Ya, babangu alikuwa ni mtu wa migodini, Mererani. Ya, kidogo tulipata likizo, tukasema ngoja tukawasalimie babu zetu na bibi zetu. Ya, tukafunga safari hadi Kondoa kwa bibi yangu mie.
Kondoa ni Dodoma, sijui iko wapi ile?
Ya, iko Dodoma ndio. Ya, kwa bibi yangu tulifunga safari, ilitukosti kama siku moja. Baada ya kufika pale, ya maisha yalikuwa ni mazuri ya kule kidogo. Unajua kidogo si mkoani kama tunavyozoea, kidogo Kondoa bado hakujakuwa kivile. Kwa hiyo nilienjoy maisha ya kule, nilivumilia kwa siku ya kwanza, ya pili, ya maisha yalituendea safi. Lakini baada ya siku mbili tatu kuna matukio ambayo yalianza kufanyika kule, sikuyapenda, yalikuwa yakifanyika, lakini ya yalikuwa yakifanyika kwa wazazi wangu, yalikuwa yakifanyika ambayo sikuwa nayaona nilivyokuwa Arusha. Na vitendo vyenyewe vilikuwa vikihusisha sana sana, vilikuwa vikitendwa na bibi yangu mie.
Bibi yako.
Ya, bibi yangu mie.
Mpaka kujua ni bibi yako ina maana uliona au ilikuwaje?
Ya,
Ulimna ukamjua kabisa ni yeye?
nilikuwa nikishuhudia ndio. Kwa macho yangu nilikuwa nikishuhudia. Kwa sababu ilikuwa tulifika siku kama ya tatu, tulikuwa tukiishi vizuri sawa, lakini baada ya siku tatu zile walikuwa wakigombana mama na baba wakigombana. Ya, sikugundua kama tatizo chanzo kinaweza kawa ni bibi, lakini kutokana na vimbwanga ambavyo nilikuwa nikiviona usiku, maana kuna siku ilikuwa saa 6 usiku, saa 6 usiku nilikuwa sikupatwa na usingizi, sikupitiwa na usingizi, sijajua, lakini yani kama ilikuwa ni kama bahati. Ya, baada ya hapo hivyo, yani ndio kimbwanga hiko kilianza. Bibi yangu alikuwa nje. Alikuwa nje, lakini nilisikia akifanya zile fakara fakara ambavyo
Fakara fakara nini?
ya alikuwa akisweta sweta kwa miguu akirudi rudi nyuma hivi. Yani sikugundua mwanzo, ila baada ya kuchungulia kwenye dirisha, nikajiuliza huyu si bibi yangu kweli? Alikuwa amejivika nikabu tuseme nyeusi ambayo amejifunga kiunoni kaniki, ya na nyingine alijifunga hapo upande wa nani wa kifuani nyekundu. Alinipa mgongo kwa sababu nyumba zilikuwa vyumba ni viwili vya nje na mimi nilikuwa na chumba changu cha nje. Kwa hiyo nikajiimagine ni nani yule usiku saa 6 hii. Nikasema kwa sababu alikuwa amenipa mgongo. Ya, katika kusweta sweta kule aligeuka na nikamuona sura, bibi yangu yule, bibi yangu amejichora chora vitu vyeupe vyeupe amejichora. Nikasema ngoja nivumilie, nikamwangalia akamaliza. Baadaye na mimi nikuja nikalala. Siku inayofuata asubuhi yake ulianza ugomvi baina ya baba na mama, walianza kugombana.
Baba na mama.
Ugomvi wenyewe ulikuwa mdogo tu, nikaona kitu cha kawaida. Ya, lakini katika usiku huo huo niliona walikuwa na pale, maana vitendo vile alikuwa anafanya bibi, alikuwa akichana zile, kuna nguo mbili za ndani
Nguo mbili za ndani unamaanisha nini?
Ya tunaweza kusema boxer pamoja na tuseme nguo za wanawake ya za ndani.
Kwa nguo ya kiume na ya kike.
Ya kike.
Zilikuwa za nani?
Nahisi zilikuwa za mama, za wazazi wangu mie, kwa sababu baada ya siku mbili walianza kulalamika kwamba inakuwaje mpaka tunaanza kuibiana nguo za ndani.
Ah, walianza kusema kwa hawazioni nguo zao.
Nguo zao za ndani. Ila walikuwa wakilaumiana wao kwa wao, yaani kilikuwa kama chanzo cha ugomvi ule. Kwa hiyo pale zilikuwa zikichana vile. Ile siku yake ya pili tena nikasema ngoja na leo nisilale nione kuna kitendo gani kitachofanyika tena. Ni bibi yangu yule au nilikuwa naota? Ya usiku kama ule mida ile ile saa 6 nilishangaa kuona kuna kundi la watu wakiwa wamevalia nguo nyeusi kama nilivyokuambia, na kwenye wa kiume alikuwa mmoja, mwanaume alikuwa mmoja. Ya, ila wengine walikuwa wamevalia wa kike watatu pamoja na bibi alikuwemo ndani ya lile kundi. Walikuwa wamezunguka hivi katikati. Ila ghafla moto uliwaka pale na mimi mwenyewe nilikuwa ndani kiasi kwamba uoga ukanijia, nikaanza kusema inakuwaje hapa? Nilianza kutetemeka mule mule ndani.
Hiyo vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwa maana ya hao watu sijui wako wangapi pamoja na bibi, ilikuwa wenyewe wako kama uwanjani pale.
Uwanjani. Ya, nakumbuka kilikuwa ni kipindi cha mbalamwezi, kulikuwa na mwanga ule wa usiku wa mbalamwezi. Kwa hiyo kitendo kile nilikuwa nakiona, japokuwa nilikuwa nakiona vitendo wakivifanya, lakini sikuwa na uwezo wa kutambua kwa sababu sikuwa nasikia, ila kuna zile imagine kama unamuona alikuwa wakiwa wanacheka, kuna maneno walikuwa wakiongea, mimi sikuwa nasikia, lakini nilipata nikaona vitendo ambavyo vilikuwa vimefanyika pale, zile nguo zile za ndani walizichukua pale zikachomwa moto. Kwanza zilifungwa kwa pamoja, alafu zikatumbukizwa pale kwenye moto zikachomwa moto. Baada ya hapo walianza kucheka sana, walicheka sana. Yaani sikuwa nasikia ile sauti ya vicheko, lakini nilikuwa najaribu kuona lile tabasamu lao. Uoga ulinijia pale, nilishindwa hata yani hata kusogea pembeni kidogo nianze, yani nilikuwa nahofia nahisi watanigutukia, kwani ni karibu uani tu. Nikasema ngoja nijaribu kuvumilia zaidi, nikajirudi taratibu kwenye kitanda. Sikupata usingizi siku hiyo mpaka kuna kucha. Ila baada ya kukucha tena pale asubuhi tu vikaanza vimbwanga vile vile vya wazazi wangu. Wakaanza kugombana, mama anamshikia kisu baba, kiasi kwamba ulikuwa ni ugomvi mkubwa. Ila walisema baadaye walikuja wakapatana, si unajua kifamilia, wakasema kuna eneo kule wamefika, walipatanishwa na majirani, walikuja mpaka wajumbe, wakawa wamepatana. Siku hiyo walisema unajua Kondoa kule kuna maeneo ya kutembelea tembelea, unajua sehemu za kihistoria ziko nyingi. Walisema leo kwa hiyo tukatembee, ila walipenda waende wao wawili,
Wawili tu.
mama na baba. Nikasema hamna shida, ngoja mimi nibaki na bibi yangu. Nikatulia na bibi yangu. Lakini vitendo vile nikaanza kumhofia bibi, yani hata kile chakula nikaanza kuhofia. Kwa hiyo bibi naye akaanza kugutuka, japokuwa hakugutuka moja kwa moja, ila usiku wake tena sikumwambia.
Yaani hukumwambia bibi, umesema alivyoanza kugutuka, yaani aligutuka kwa maana ya alianza kuhisi pengine na wewe umejua kuna kitu kinaendelea au
Ya, kwa sababu nilikataa hata kula chakula chake. Nilikataa kula chakula chake. Nikahisi mbona na mimi nikawa nahisi kwamba bibi sasa karibu ananigutukia, ngoja nijaribu kuendana na yeye anavyotaka.
Kabla usiku haujaingia yani siku ambayo wazazi na wenyewe wameenda kutembea sasa katika yale sehemu za makumbusho, pengine kurefresh, ulichokiona kilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida, kilikustua, kilikuogopesha.
Yeah. Yeah. Cha kawaida. Ndio.
Uliwataarifu wazazi?
Sikuwataarifu. Baada ya hapo nilitaka kuchukua hatua hiyo ya kumtaarifu mzazi wangu kuna vitu fulani vinajitokeza. Lakini kabla sijawataarifu nilitaka kumuuliza bibi mwenyewe kwa nini vitendo hivi vinafanyika bibi. Kwa hiyo ndo alivyoniambia vile, akaniambia kumbe na wewe mtoto ni mwanga. Oh, imekuwaje usiku saa 6 hujalala unashangaa watu nje sijui nini na nini.
Ulimwambia bibi?
Basi ndo nataka nielezee kwamba usiku huo night ile tena ilivyo nani, kwa sababu yeye alikuja akachungulia kwanza chumbani kwangu. Nahisi alishaanza kunigutukia. Akaja akachungulia chumbani kwangu, akaona nilikuwa baada ya kuja pale chumbani kwangu namuona huyu anakuja. Si unajua nyumba za kule zilivyo kidogo nyumba za miti miti.
Nikabidi nikaushe kitandani, nikakausha nikalala. Akaja akanichungulia, akahisi nimelala. Akarudi pale kwenye ile kazi yao walikuwa wanafanya pale. Kama kawaida ikawa ni kuzunguka ule moto huku wakirudi rudi nyuma hivi, kuzunguka moto kwa kurudi nyuma. Mimi nikawa kama kawaida yangu nikawa nachungulia, lakini sasa hofu inanizidi, hofu inanizidi kiasi kwamba nakosa ujasiri. Ya, ikabidi tu niseme sasa siwezi kuendelea kuangalia hivi hiki kitendo kinacho nani, ngoja nilale. Kesho yake asubuhi nichukue hatua. Nichukue hatua zaidi ambayo ni kumuonana na baba nimuelezee. Lakini asubuhi ile kuna kucha tu, kufarakana kulikuwa kule kule.
Yaani baba na mama waligombana tena.
Ya, waligombana tena kama kawaida, kushikiana visu. Ikabidi sasa mama akaamua, bwana, mimi kwa vile uko kwenu, ngoja nifunge safari niondoke zangu nyumbani. Haya, ameondoka asubuhi kwa sababu yani ilikuwa ni kitendo cha ghafla, amechukua mabegi yake akapanda gari, hatujajua ilikuwaje, sijajua. Baba na yeye ikabidi amfuate mke wake. Muda huo huo na yeye akachukua gari, akajiandaa haraka haraka, akaniambia utabaki na bibi yako hapa. Nikasema hakuna shida. Nikatulia pale na bibi. Ila bibi nikawa namhoji sasa kwa sababu nimekosa, nimeshindwa cha baba ilikuja kama dharura. Ndo kama hivyo amepata safari ya kumfuata mke wake, alikuwa ameondoka kutokana na ugomvi. Ya, nikatulia na bibi, nikamwambia bibi, nikamuelezea wewe kwa nini ulikuwa unafanya vitendo vile usiku? Nikabidi kumwambia ukweli tu. Ya, bibi akaniambia wewe mtoto utakuwa mwanga sijui nini na nini. Nikamwambia na mimi lazima nimwambie baba yangu. Lazima nimwambie baba. Kwa hiyo bibi alinitisha zaidi, akaniambia kama vipi, wala hata usijali, tutakuunga na wewe kama sisi tulivyo.
Alikwambia hivyo?
Ya. Wakaniambia kwamba wala hata usijali, yani usimwambie babako, usimwambie kitu chochote. Mimi sitaki babako aishi na mamako, yule mamako mimi sijampenda. Kwa hiyo anataka atafute mke mwingine. Ya, sijajua kama alikuwa na maana nzuri au ni vipi. Ya, mimi nikasema sijakubaliana na hilo jambo. Kitendo kile kilinifanya ni hasira za pale wakati nimekaa na bibi, ilibidi niondoke. Ondoka, nikasema sina hamu hata kukaa na huyu bibi hapa. Nikasema ngoja niondoke zangu, nikatembea hata nikazurure huko. Nilikuwa mimi sio mwenyeji sana wa kule. Nilizurura zurura, kuna eneo nimefika ghafla kuna mwiba tu ulinichoma. Mdogo tu. Nikasema mna shida, nikatulia kwenye mti pembezoni kwenye kimvuli, nikawa nautoa ule mwiba. Nimeutoa lakini ukawa umeshindikana. Baadaye nikarudi jioni, narudi nyumbani, mguu kidogo umeshaanza taratibu na unakuwa unaumuka fulani hivi, umekuwa mwekundu mwekundu kidogo. Kwa hiyo ikabidi nijikongoje, nimerudi mpaka nyumbani. Baada ya kurudi mpaka nyumbani, bibi akaniambia, umeona sasa kilichokukuta? Kwa sababu unajifanya usikii nini, akawa kama vile ananigombeza, mimi nikapuuzia. Nikajua tatizo lenyewe dogo. Kwa hiyo baada ya siku, usiku ule kulala, asubuhi yake mguu ukawa umevimba. Umevimba kiasi kwamba ikabidi tena bibi apige simu kwa baba aeleze kwamba mtoto wenu hali yake ni mbaya. Kwa hiyo ikabidi tena wenyewe walivyoenda kule nahisi waliyamaliza. Ya, kiasi kwamba na mimi nilichukuliwa nikapelekwa hospitali, hali ilizidi kuwa mbaya, mwili ulikuwa ukipanda joto, ilikuwa yani ule mguu yani ulinitengenezea hali ambayo nilikuwa mgonjwa zaidi, nikawa sijiwezi. Ya, nikapelekwa hospitalini. Baada ya kupelekwa hospitalini, ya, ukatumbuliwa ule mguu, ulitoka mwiba ambao ni mdogo kiasi kwamba yani huwezi amini kama ni ile homa ungeweza kuniletea ule mwiba.
Nikamwiba kadogo.
Kadogo sana, kadogo. Ya, walivyomaliza hivyo madaktari waliniambia huyu tatizo lake ila inabidi atundukiwe drip, si unajua. Yaani nikawa napewa huduma zile za kama mgonjwa. Sasa haikujulikana, walivyofika wazazi wangu walifikia kule kule hospitalini. Ila wakatoa wazo wakasema, mbona hapa chanzo hakigunduliki ni nini? Kwa nini hawakuona?
Kwa hospitali hawakuona.
Walitoa wakasema, mbona kinachomsumbua ni huu mwiba? Vipimo vyote vimepimwa, vinaonekana viko sawa, sina tatizo. Lakini ndo kama hivyo mimi najisikia vibaya, yani hali imekuwa mbaya kiasi kwamba yani hata kuinuka kule kwenda uani ilikuwa inanipa tabu. Ya, ikabidi wanichukua wakasema, bwana baba ndo mwenyeji wa kule. Bibi hapo, bibi tumemwacha nyumbani hapo, alikuwa akija akiniletea chakula tu, ananiletea chakula.
Lakini tulimwacha nyumbani. Baba akatoa wazo akasema kama vipi tujaribu kwenda kwa waganga. Tukajaribu, kuna mganga fulani huku mimi namjua, ana uwezo kidogo.
Baada ya kuonekana hospitali tatizo lako halionekani.
Shindikana. Ikabidi sasa tuongoza, walienda wao kwa wao, baba na mama walienda huko kwa huyo mganga. Kidogo ni kwenye milima, kidogo unapanda milima. Wakaenda wakafika kwa huyo mganga, wakamuelezea tatizo la lilonikuta mimi nani mwanae. Kwa hiyo akarizika, akasema ila huyu tunabidi mtoto huyo mtoto naye aje hapa. Akishakuja hapa tutajua tatizo zaidi. Ila mganga nahisi alishaliona akajua kwamba huyu kinachomsumbua na chanzo ni bibi yake, japokuwa hakutaka kulitaja pale moja kwa moja mpaka mimi niwepo. Ikabidi hospitali nako ruksa haikutolewa, kama mtu unakuwa na matibabu pale unatibiwa afu upelekwe nyumbani. Kwa hiyo walitumia mbinu ambayo ilikuwa kama tunataka tumogeshe mwanetu, tunajua usafi. Baada ya pale walinitorosha.
Nani alikutorosha?
Wazazi wangu wote wawili walinitorosha. Ya, tukaongozana huko, sijiwezi, sielewi. Ya, tumeongozana huko kwa waganga. Kumpelekwa kule kwa waganga wakasema unabidi urudi kesho, kuna masharti ambayo alikuwa amepewa. Hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, nikaenda kulazwa hospitali nyingine, hospitali ya wilaya. Nilivyoenda kulazwa hospitali ya wilaya, wakawa wanakuja kuniangalia, si unajua, wakawa yaani ile kunitembelea kwanza wakati wanajiandaa, kwa sababu kuna hela walitajiwa nayo kule na masharti, japokuwa sikuwa nayajua, ila kuna masharti walikuwa wanahitaji kuyatimiza. Ya, pale mimi ilikuwa kama yani kusema nusu ya kufa. Ya, ilikuwa yani nilizima tu kusema ile ukweli. Afu nikawa najihisi kama ninaota, niko dunia nyingine. Ya, vitendo vinavyofanyika namuona bibi yangu, yani nilichukuliwa kule kama yani ndio naweza kusema nilichukuliwa msukule, nikaenda nikakutana na watu ambao yani na wenyewe ya mili yao yani imepakazwa, unaweza kusema unga, sio unga, hata ukitumbukia kwenye maji hautoki, yani
Unakuwa vile vile, yani kama kitu kimepakwa rangi.
kimepakwa rangi ya. Kwa nikajiunga kule, lakini wenzangu hawakuwa na ulimi, wamekatwa ni ulimi.